Wale ambao wanaeneza taswira kama labda wananchi wanaondoshwa katika maeneo yao, labda vyombo vya dola vinatumika kunyanyasa wananchi, jambo sio sahihi wala sio kweli. Isipokuwa nikiri kwamba kuna changamoto za hapa na pale za baadhi ya watu ambao kwa maslahi binafsi wasingependelea zoezi la utenganifu wa eneo hili la makazi na eneo hili la pori tengefu dogo ambalo serikali imeamua kwamba liendelee kuhifadhiwa liendelee. Na hivyo basi nimekuja hapa, nimeangalia hali halisi ya zoezi, hali halisi ya mazingira, hali halisi ya usalama wa wananchi wa maeneo haya, na nimeona nitoe maelekezo yafuatayo. Eneo la kwanza ambalo nataka nitolee maelekezo kwamba natoa maelekezo kwa vyombo vya usalama vilivyopo Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, hususan Jeshi la Uhamiaji, kuhakikisha wanafanya kila linalowezekana kuimarisha usalama katika mpaka wetu ili kuepusha uingiaji wa raia ambao wa kigeni katika nchi hii kinyume na utaratibu, na kwamba mtu yoyote ambaye ataingia kutoka nchi yoyote kupitia mpaka huu wa Loliondo na mpaka mengine, lakini leo niko hapa nazungumza specifically kwa jambo hili mahsusi lililotokezea hapa, na kwa dhamira njema ya kuepusha uchonganishi na uchochezi katika nchi yetu wa raia yoyote kutoka popote. Takisha vyombo hii, nataka nielekeze vyombo hivi hususan Jeshi la Uhamiaji kuja na mkakati kabambe na mahsusi wa kudhibiti uingiaji na utokaji wa wageni katika mpaka, hususan katika mpaka huu wa eneo hili la Loliondo. Hilo ni jambo muhimu sana na tutahakikisha kwamba tunalisimamia na linatekelezwa. Lakini jambo la pili ambalo nataka nilitolee maelekezo kwamba nikiwa kama wizara yangu ya mambo ya ndani ya nchi, ni moja katika majukumu yake ni kusimamia asasi hizi za kiraia. Najua kazi hiyo hatuifanyi peke yetu, lakini naanzia kwa wizara yetu, lakini kwa sababu taasisi hizi zinagusa wakati mwingine usalama wa nchi yetu na dhamana ya usalama wa nchi hii ni iko katika wizara hii. Kwa hiyo maelekezo yangu ni kwamba uhakiki ufanyike na uchunguzi ufanyike wa kina wa NGO zote zinazo operate hapa.
Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani, Mheshimiwa sana Masauni Hamad Masauni, kwa niaba ya mkuu wa mkoa na kwa niaba ya wilaya ya Ngorongoro, nichukue fursa hii kuyapokea maelekezo ambayo umeyatoa na nikuhakikishie yote uliyoyaelekeza tutayasimamia, na yote ambayo umeyatolea maelekezo hapa yatafanyiwa kazi kwa kadri ya kila taasisi na wahusika wanaohusika. Na kwa sababu sisi bado tunaendelea katika eneo hili, tunakuhakikishia tutaendelea kumwakilisha Mheshimiwa Rais kwa kuhakikisha eneo hili linakuwa na amani, linakuwa na utulivu na itaendelea kuwa kama ilivyokuwa kawaida. Nakushukuru sana, asante sana na karibu tena Loliondo. Asante sana.